Makoe mundu uranyona guoko iguru, guoko iguru, guoko iguru, guoko iguru. Your Excellency, mambo mawili. La kwanza, county government ya Murang'a itapatiana land ya KMTC. Si tulipatia mheshimiwa wenyu WAMAUA pale Zab Kaland? Si tulipatiana? Si amejenga primary? Hapa Makuyu tutampatia two lands, mchague ĩrĩa mũgũthondeka KMTC. Ĩtiguo wa mũico, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kĩ? Your Excellency, na kuomba kitu moja. Sisi kama county, hizi land ambazo tumepatiana za hii mahali inaitwa affordable housing ni za county. Kama tumepatiana za county, hata sisi tunakuomba kitu moja, upatie ruhusa county ziendelee kufanya kitu inaitwa bursary hapa Murang'a. Control budget ameandika barua akasema ya kwamba county ziwache kupatiana bursary. Sisi tuko na kitu inaitwa Nyota Yetu, tuko na ward bursary, tuko na bursary ya day school. Hiyo barua iliandikwa na control budget ilisimamisha counties Kenya yote kupatiana bursaries. Tafadhali hawa watu wakikosa bursary ya county hawatasoma. Tuthome andũ aitũ. Wa mũico, Your Excellency, tuko na program inaitwa Smart City ambayo tulitengeneza pale Ciumbu. Ni horo wa maĩ kana wa maheni? Wa kerĩ tũgĩthondeka harĩa Keno. Ya tatu, Your Excellency, hiyo program ukitusaidia tu extend tutengeneze mpaka Makuyu Town. Thank you, Your Excellency, na karibuni Murang'a.
Hiyo maneno gavana amesema ya basari, ngoja, hiyo maneno amesema ya basari, watoto, hakuna mtoto wa national government. Si wanafunzi wote ni watoto wetu? Kama pesa inatoka county ama inatoka national government iko tofauti. Sasa mimi namwambia governor, sisi tuko tayari na mimi nitawaunga mkono 100% ili counties waweze kutoa pesa kwa watoto wetu ya basari. Kwa hivyo vile controller wa budget alisema, mimi sikubaliani na yeye kwamba counties wasimamishe kupatiana pesa ya basari, na ndio sababu hiyo mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu kwa mara moja wakutane na county governments. Wewe Bwana Kang'ata, mobilize governors, mketi chini na waziri wangu, mutengeneze agreement ndio counties wapatiane basari, national government wapatiane basari, watoto wetu wote wasome. Hakuna haja ya ugomvi. Tumekubaliana jameni? Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary WAMAUA. Huyu mama anatosha ama atoshi?
Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea 2 computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda ile ambao was a thorn in the flesh niyo maneno ya KMTC. Na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main Administration blocks na classrooms. Hapa kwa damu hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kagema, ya Kagema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasunguza maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.
Sawa wewe Betty.
Makoe, makoa, makoe. Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Your Excellency, mambo mawili. La kwanza, county government ya Murang'a itapatiana land ya KMTC. Si tulipatia mheshimiwa wenyu wa Maua pale Zab Kaland? Si tulipatiana? Si amejenga primary? Hapa Makuyu tutampatia two lands, mchague ĩrĩa mũgũthondeka KMTC. Ĩtiguo wa mũico ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kĩ? Your Excellency, na kuomba kitu moja. Sisi kama county, hizi land ambazo tumepatiana za hii mahali inaitwa affordable housing ni za county. Kama tumepatiana za county, hata sisi tunakuomba kitu moja, upatie ruhusa county ziendelee kufanya kitu inaitwa bursary hapa Murang'a. Control budget ameandika barua akasema ya kwamba county ziwache kupatiana bursary. Sisi tuko na kitu inaitwa Nyota Yetu, tuko na ward bursary, tuko na bursary ya day school. Hiyo barua iliandikwa na control budget ilisimamisha counties Kenya yote kupatiana bursaries. Tafadhali hawa watu wakikosa bursary ya county hawatasoma. Tuthome andũ aitũ. Wa mũico, Your Excellency, tuko na program inaitwa Smart City ambayo tulitengeneza pale Shumbu. Ni horo wa maĩ kana wa maheni? Wa kerĩ tũgĩthondeka harĩa Keno. Ya tatu, Your Excellency, hiyo program ukitusaidia tu extend tutengeneze mpaka Makuyu Town. Thank you, Your Excellency, na karibuni Murang'a.
Hiyo maneno gavana amesema ya basari. Ngoja. Hiyo maneno amesema ya basari. Watoto, hakuna mtoto wa national government. Si wanafunzi wote ni watoto wetu? Kama pesa inatoka county ama inatoka national government iko tofauti. Sasa mimi namwambia governor, sisi tuko tayari na mimi nitawaunga mkono 100 kwa 100 ili counties waweze kutoa pesa kwa watoto wetu ya basari. Kwa hivyo vile controller wa budget alisema, mimi sikubaliani na yeye kwamba counties wasimamishe kupatiana pesa ya basari, na ndio sababu hiyo mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu kwa mara moja wakutane na county governments. Wewe Bwana Kang'ata, mobilize governors, muketi chini na waziri wangu, mutengeneze agreement ndio counties wapatiane basari, national government wapatiane basari, watoto wetu wote wasome.
Hakuna haja ya ugomvi. Tumekubaliana jameni? Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary WAMAUA. Huyu mama anatosha ama hatoshi?
Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea tu computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda ile ambao was a thorn in the flesh ni hiyo maneno ya KMTC. Na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main administration blocks na classrooms. Hapa kwa dam hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kagema, ya Kagema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasunguza maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.
Sawa wewe Betty.
Makoe, makoa, makoe, mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Your Excellency, mambo mawili. La kwanza, county government ya Murang'a itapatiana land ya KMTC. Si tulipatia mheshimiwa wenyu WAMAUA pale Zab Kaland? Si tulipatiana? Si amejenga primary? Hapa Makuyu tutampatia two lands, mchague ĩrĩa mũgũthondeka KMTC. Ĩtiguo wa mũico ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kĩ? Your Excellency, na kuomba kitu moja. Sisi kama county, hizi land ambazo tumepatiana za hii mahali inaitwa affordable housing ni za county. Kama tumepatiana za county, hata sisi tunakuomba kitu moja, upatie ruhusa county ziendelee kufanya kitu inaitwa bursary hapa Murang'a. Control budget ameandika barua akasema ya kwamba county ziwache kupatiana bursary. Sisi tuko na kitu inaitwa Nyota Yetu, tuko na ward bursary, tuko na bursary ya day school.
Hiyo barua iliandikwa na control budget ilisimamisha counties Kenya yote kupatiana bursaries. Tafadhali hawa watu wakikosa bursary ya county hawatasoma. Tuthome andũ aitũ. Wa mũico, Your Excellency, tuko na program inaitwa Smart City ambayo tulitengeneza pale Ciumbu. Ni horo wa mai kana wa maheni? Wa kerĩ tũgĩthondeka harĩa Keno. Ya tatu, Your Excellency, hiyo program ukitusaidia tu extend tutengeneze mpaka Makuyu Town. Thank you, Your Excellency, na karibuni Murang'a.
Hiyo maneno gavana amesema ya basari. Ngoja. Hiyo maneno amesema ya basari. Watoto, hakuna mtoto wa national government. Si wanafunzi wote ni watoto wetu? Kama pesa inatoka county ama inatoka national government iko tofauti. Sasa mimi namwambia governor, sisi tuko tayari na mimi nitawaunga mkono 100 kwa 100 ili counties waweze kutoa pesa kwa watoto wetu ya basari. Kwa hivyo vile controller wa budget alisema, mimi sikubaliani na yeye kwamba counties wasimamishe kupatiana pesa ya basari, na ndio sababu hiyo mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu kwa mara moja wakutane na county governments. Wewe Bwana Kang'ata, mobilize governors, muketi chini na waziri wangu, mutengeneze agreement ndio counties wapatiane basari, national government wapatiane basari, watoto wetu wote wasome. Hakuna haja ya ugomvi. Tumekubaliana jameni? Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary WAMAUA. Huyu mama anatosha ama hatoshi?
Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba, ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea tu computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda ile ambao was a thorn in the flesh ni hiyo maneno ya KMTC. Na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main administration blocks na classrooms. Hapa kwa dam hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kagema, ya Kagema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo.
Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasunguza maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.
Sawa wewe Betty.
Makoe, makoa, makoe, mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Your Excellency, mambo mawili. La kwanza, county government ya Murang'a itapatiana land ya KMTC. Si tulipatia mheshimiwa wenyu WAMAUA pale Zab Kaland? Si tulipatiana? Si amejenga primary? Hapa Makuyu tutampatia two lands, mchague ĩrĩa mũgũthondeka KMTC. Ĩtiguo wa mũico, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kĩ? Your Excellency, na kuomba kitu moja. Sisi kama county, hizi land ambazo tumepatiana za hii mahali inaitwa affordable housing ni za county. Kama tumepatiana za county, hata sisi tunakuomba kitu moja, upatie ruhusa county ziendelee kufanya kitu inaitwa bursary hapa Murang'a. Control budget ameandika barua akasema ya kwamba county ziwache kupatiana bursary. Sisi tuko na kitu inaitwa Nyota Yetu, tuko na ward bursary, tuko na bursary ya day school. Hiyo barua iliandikwa na control budget ilisimamisha counties Kenya yote kupatiana bursaries. Tafadhali, hawa watu wakikosa bursary ya county hawatasoma. Tuthome andũ aitũ. Wa mũico, Your Excellency, tuko na program inaitwa Smart City ambayo tulitengeneza pale Ciumbu. Ni ũhoro wa maĩ kana wa maheni? Wa kerĩ tũgĩthondeka harĩa Keno. Ya tatu, Your Excellency, hiyo program ukitusaidia tu extend tutengeneze mpaka Makuyu Town. Thank you, Your Excellency, na karibuni Murang'a.
Hiyo maneno gavana amesema ya basari. Ngoja. Hiyo maneno amesema ya basari. Watoto, hakuna mtoto wa national government. Si wanafunzi wote ni watoto wetu? Kama pesa inatoka county ama inatoka national government iko tofauti. Sasa mimi namwambia governor, sisi tuko tayari na mimi nitawaunga mkono 100 kwa 100 ili counties waweze kutoa pesa kwa watoto wetu ya basari. Kwa hivyo vile controller wa budget alisema, mimi sikubaliani na yeye kwamba counties wasimamishe kupatiana pesa ya basari, na ndio sababu hiyo mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu kwa mara moja wakutane na county governments. Wewe Bwana Kang'ata, mobilize governors, muketi chini na waziri wangu, mutengeneze agreement ndio counties wapatiane basari, national government wapatiane basari, watoto wetu wote wasome. Hakuna haja ya ugomvi. Tumekubaliana jameni? Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary WAMAUA. Huyu mama anatosha ama atoshi?
Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea 2 computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda Ile ambao was a thorn in the flesh niyo maneno ya KMTC. Na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main administration blocks na classrooms. Hapa kwa damu, hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kagema, ya Kagema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasunguza maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.
Sawa wewe Betty.